Mbele. Wanaume kama mnarudishwa nyuma, rudisheni.
Jamani, naweza ongea basi.
Sisi haturudi, sisi tuna uchungu na wale watoto, sisi tuna uchungu.
Naweza ongea nishuke. Naweza ongea nishuke. Dada Arusha.
Usiseme fidia, umenipandisha hasira, usiseme fidia kabisa. Wewe unasemaje kwamba kama unataka watulipe fidia?
Sasa unisikie niongee sasa.
What is fidia? What fidia?
Usinisikie niongee sasa.
Roho ya mwanangu atairudisha? Roho ya mwanangu atarudisha? Unaogopa kupostiwa? Wewe unaogopa kupostiwa kwenye nchi ya Tanganyika yako? Wakuposti hadi kwenye Trump. Wa mama tunasema hivi, hatutaki fidia, hatutaki maridhiano, tunataka serikali ya Samia iondoke madarakani. Yaani tunataka CCM iondoke na Samia wake waondoke wote, na kama kuhukumiwa wahukumiwe kifo kama walivyo watoto wetu, wahukumiwe kifo, na wasipouliwa, mimi mtoto wangu leo lazima nitampa ujasiri aje kulipa kisasi kwa mtoto wa Mlilo. Lazima kisasi chake na chenyewe kimwage damu. Lazima wapate machungu tuliopata sisi. Lazima kilio na kilio kifike majumbani kwao. Lazima misiba ifike majumbani kwao. Lazima walie wake zao walio kama tulivyolia. Hakuna fidia, hatutaki fidia wala makubaliano, hiyo nakataa. Tunataka haki ya watoto wetu. Kama wanaweza waturudishie roho za watoto wetu. Mpaka miili yao hatujapewa, hatujui walipozikwa. Ndio nije kukubali fidia? Mtoto wangu kesho mimi naenda kumsalia wapi? Naenda kuangalia wapi kaburi lake? Na alijua lilipo. Kwa hiyo mimi nileta mtoto aje kuuliwa, nileta mtoto hewa, kimvuli, sikuzaa mimi miezi 9, wakwake ndio watoto. I say, Samia ni mwanamke, aliingia leba na mimi niliingia leba. Aliingia leba kama alijua uchungu wa leba ulivyo, na sisi tunajua uchungu wa leba ulivyo. Kama anaona watoto wake ni wa thamani na wakoto walikuwa wana thamani. Kama wakoke anaweza kuwazungusha kwenye makamera na wakoto tunaweza kuzungusha kwenye makamera. Kama wakoke ndio mali sana kwenye nchi na wakoto walikuwa.
Ongea sasa. Naweza ongea.
Wa Tanzania, Sumai ni muuaji. Sumai ni muuaji, na ukiona mwanaume yoyote ambaye nilijali hawezi kuja kumtetea Sumai. Anayeweza kuja kumtetea Sumai ni Choko, tena sio Choko, wanashirikiana katika mauaji. Tuna uchungu na taifa letu. Sijawahi kuja kuongea kitu ambacho Sumai hajafanya, na sitokuja kumzingishia mtu yoyote. Ukisikia mwanaume yoyote au mtu yoyote, hasa wanaume, anainua kundu lake kuhusu Sumai, jua Malinda hana, kwa sababu Sumai ni Choko, anatatuliana Malinda na Abdul, naye anataka kutatuliwa Malinda. Ngojeni niwaambieni, Sumai simuongelee kitu kwa ubaya nisichokuwa na evidence nacho hata siku hii moja. Sumai anataka kujisafisha kwa viongozi kwa nyuma ya pazia. Kuna message nyingi anatumia viongozi, wakina Chalamila, wakina Makonda, wakina nani, wakina Mwigulu na watu wengine sana, kwamba anazingishiwa. Sumai, wewe ni muuaji, na tarehe 29 ulikuwepo, video yako tumeiposti. Yule ni wewe, si mtu mwingine. Na wewe ndio ulikuwa unasimamia kikosi cha wauaji, na huku naua wewe Sumai. Wewe unaua Watanganyika kama una akili nzuri. Nasema tena, ukiona mwanaume yoyote anainua mkunda na kuja kuongelea Sumai kwamba sio muuaji, huyo ni Choko, tena ni Choko. Kuna Choko mmoja amelipwa pesa na Sumai kwamba kanisafishe, kaniongelee. Huyo Choko anabwetuka sana mtandaoni. Huyo sio mwanaume lijali, Malinda hana. Tuna uchungu na taifa. Mambo yanayoendelea, mauaji yanayofanya Sumai na wenzake. Sumai yuko kwenye kikosi cha kina Mafele, yuko chini ya kina Mafele. Halafu anakuja Choko, Recho, unajua wewe unanijulia wapi? Nimekulia hapo. Hapo anapojidai hapo. Hapo Masaki hapo. Mda kwa nimekuja nimeamjua, alivyoenda mpaka Japani, alivyokuwa sio anatoka. Wewe. No, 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 don't say that. Don't lie. Kwa mauaji mtu atasemwa. Samia ni muuaji, atasemwa. Sumai anaua watu sana. Sana. Mzee wa watu anapigwa, yule mzee nani? Mzee Malisa anapigwa kama mtoto mdogo, anafungwa vitambaa. Sumai. Sumai anapiga watu kama ana akili nzuri.
Viongozi nyewe vimchwara mbwa. Acheni masuala yenu ya kisenge kabisa. Wakina Chalamila. Kusikiliza ile pumbavu. Ile video ya mauaji anapiga bunduki ni yeye. Tarehe 29 siku zote mpaka wanamaliza. Ameua wengi tena ndiye ameua vijana sana. Sana. Nitamsema kwa nguvu zote. Na atakaye kuja yoyote, mbwa yoyote nitapita naye nitakapotaka mimi. Acheni kutetea mauaji. Ungekufa wewe, ungekufa babako, jirani yako, shangazi yako, mama yako mzazi angepiga mkundu, ungekuwaje? Acheni mambo ya kipumbavu. Acheni kabisa. Sijawahi kumzingishia nani huyo choka hata siku moja. Sumai amekuwa anatumiwa toka kipindi cha uchaguzi. Akawa anajifanya yuko mbele kwa ajili kupigania haki, anajifanya mbele kwa ajili ya kupigania haki, anajifanya mbele. Si yani uongo mtupu. Anatumika, ametumika, ametumika. Nitamsingishia pale kwa Gwajima alienda kufanya nini? Zile picha nilizozipiga pale kwa Gwajima alienda kufanya nini? Picha hizi hapa. Anamfuatilia Gwajima. Anamfuatilia Gwajima kila nako kwenda. Picha nitaziposti hapa. Zilikuwa za kazi gani? Kwa Gwajima naenda pale. Anamfuatilia usiku na mchana. Evidence nilileta pale. Anamfuatilia Kitima mara ngapi? Na wenzake wajinga kabisa. Si nilisema na picha si nilileta? Na sio mara moja, sio mara mbili. Yeye Muislamu, haikatazwi Muislamu anaweza kwenda kanisani. Alienda kwa Gwajima kufuata nini? Na sio mara moja na sio mara mbili. Na toka baada ya ile video nani picha yake niliyoposti, kwa nini mpaka leo akanyagi pale? Mguu kimya. Alikuwa anashinda pale na alitokwa povu vibaya. Kuna watu wamekamatwa wakapigwa kwamba wanamsinichi. Mara ngapi? Toka Sumai anasoma chuo namjua vizuri pale bandarini. Kamaliza 2025. Sasa namsingizia nini? Na wewe chawa, wewe chawa. Pesa alizokupa kwa maandamano. Pesa, nakwambia wewe chawa, pesa alizokula kwa maandamano. Pesa alizokula za maandamano zitamtokea matakoni huyo Sumai. Pesa alizokula za maandamano zitamtokea puani, nakwambia. Nakwambia kabisa ukweli, mwambie hizo pesa alizokula za maandamano za kazi gani? Nakuuliza. Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Kuna picha nimeposti hapo. Hizo anawatumia wanani? Au watu wa serikalini, viongozi ambao viongozi mafi. Nimetuma hapo picha. Hizo message anajisafisha kitu gani? Aache masuala yake ya mauaji. Aache mara moja, aache mara moja. Wewe kunguni ambaye una malina, ngoja nikwambie. Huyo Sumai alitoka da kaenda Arusha, kakutana na Makonda, walikuwa wanaongea na vikao vyao kwa ajili ya kumua Tundu Lissu. Usiku wake akaondoka kwenda nani Kenya. Kaenda kuchukua information za wafanyakazi. Anasema lazima waue kwa sababu anamsema Samia. Unalijua hilo wewe chawa? Au kwa vile na wewe una malina? Acha kufuatilia visivyofuatilika. Acha kuingia kwenye bomu lisiloingilika. Wewe kupewa visenti inatakiwa ujue kula na utulize mkundu wako. Acha kabisa, huu ni hii namba nyingine. Ameenda, amepata simu zao, amepata information zake, akarudi da. Amerudi da, anafanya vitu gani? Amewafuata DM kufanya nini?
Wamekuja kumuumbua wenyewe. Radio 47 wa Kenya. Amewafuata wa nini? Eti jinsi ya kuwakamata. Wamekuja kuomboa na wauaji wenzake, nyingine inaitwa kani nini sijui. Hao wote wauaji hao. Halafu leo unakuja kusema unajua yule ni chuo na chuo sio mwanasiasa. Kwani nani kwambia mimi ni mwanasiasa? Kwa nini tunasemea taifa? Mauaji yaliyokithiri yanayofanywa na Sumai. Sumai ni muuaji, ananuka damu. Na kokote atakapopatikana kichwa ni halali yetu. Kichwa ni halali yetu. Sasa na wewe chawa, kama umeingia nawe kwenye mauaji, kaa kwa kutulia. Koma, unikome kama ulivyokoma kinembe cha mama yako. Ninajua kuna huyu malaya ana kitivi chake na bwanake na nyota tatu. Kila unaloliongea ukishapewa pesa anaenda na post. Yule malaya kile kitivi ana mwanaume ana nyota hizi tatu. Kila ukiropoka anaenda na ana post. Suni na mposti bwanake mwenye hicho kitivi, anajijua malaya mbovu, malaya mchafu, na umemtagi ili aposti. Na kuna wakina mama watu wazima ovyo, mmoja na ukimwi katika wale wanatutukana, ile pia ni mojawapo ya media yake. Ile anamiliki ile media pia ni yeye na bwana yake. Hii hapa sidhani kama hapa nimeiweka, maana I don't like to see shit. Wale watu wazima wanatoka povu hao hapa watu wazima.
Lecho, uso umeumbwa na haya, shoga yangu. Mwanamke wa Kiswahili.
Umesikia? Hiyo TV ni ya yule malaya na bwana yake. No, hiyo online ni ya yule malaya na bwana yake na nyota tatu hapa. Huyo bwana yake anakuja kumposti soon. Wamewapa malaya watu wazima ovyo waje watukane. Eti sijui mama mavi wakishua, mama mavi wakishua anapigia chini. Takataka wananuka jasho. Wananuka midagaa minini nini wananuka. Jasho tu na lecho dango wewe Mange Kimange, wewe lecho dango wewe Mange Kimange, wewe Maria. What the fuck? Tunaongelea mauaji ambayo yamefanyika, tunakemea kwa watoto wote, kwa watu wote. Samia, watu wameuawa na tunasema kweli. Yule kibao ametupwa. Watu wanatupwa barabarani. Umeshasikia anakemea hata siku moja? Na mauaji anasimamia nani? Si huyu, si Abdul, si mwanae Sumai. Dubai, nani Sumai? Ambaye ni tuseme ni mkwe kwa sababu anafirana na Abdul. Halafu anakuja choko, ya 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 ya. Koma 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 koma. Kama mamako mzazi Samia alivyokoma kwenye kinembe cha baba yake. Koma. Tena ukomanzike. Mbwa we kabisa. Choko kabisa unakuja kumwongelea mwanaume mwenzio. Amekutatua nini jana usiku? Najua kakulipa. Ninajua kakulipa. Kakulipa, kanisemelee, kaniongelee, kanisafisha. Kusafisha kitu gani? Wewe msenge muuaji. Na bado huyu Sumai Jumanne leta taharuki. Taharuki ameleta Samia kuua Watanganyika. Ameanza kuua kabla toka miaka 5 iliyoisha. Anaua, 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 wanateka, wanaua, wanaua, akaja kudhihirisha. Kwani wewe ukuona au wewe ni kipofu? We msenge nini? Hata wanao kusapoti ni mbwa wote, ni mavi. Wote ni mbwa, ni mavi kabisa. Acha kucheza na huu moto utakuunguza. Acha kucheza na huu moto utakuunguza. Hii ni balaa lingine tena, komanzika huko Tanzania ise. Koma! Nakwambia tena. Unapotaka kuja eti kanisafishe, eti mimi unajua viongozi wameshaona wewe kiongozi wetu akuelewe msenge wewe. Sumai ni muongo, hakuna mfano. Na Jumanne unaenda Kenya kufanya nini? Kumfuata Bill. Eh? Wakina Bill wamekufanya nini? Wako 47 na atatangaza, wale si watangazaji tu.
Mwanamke akimjua Mungu ni hatari kuliko.
Watangazaji tu. Why? Why? Kama umekosa kwenda mjini, niongelee kwa uzuri, acha kutafuta kiki. Maana sasa hivi kila mtu lechodangwa, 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 lechodangwa. Tunapigania taifa na taifa lazima tushinde. Koma. Unamsikiza dadi anapoongea?
Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Unamsikia dadi anapoongea?
wananchi
Ndio.
ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi.
Ehe. Sisi ndio wenye utawala wa nchi.
Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi.
Ndio. Wananchi.
Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu.
Msenge, umesikia? Amka choko, hata kama umepewa visente amka, hata uchoko. Kumamako mbwa we kabisa. Samia kumara mamako. We Abduli kumara mamako zenu, mnikome kama mlipokoma na nyie vinembe vya mama zenu. Ngoja bomu lenu linalowajia. Acha kabisa. Hawa Bili na Baruku wamewafanya nini? Jumanne anaenda Kenya huyo Sumai. Kwamba mpaka ni wa yaani Tanzania kenyewe yani lichoko tu. Unaenda Jumanne kufanya nini Kenya? Umepewa 274 na Abduli. Kwamba unawafuatilia. Unamfuatilia huyu hapa. Ngojeni nionyesheni. Anamfuatilia huyu hapa. Huyu ni Baruku. Kama sikosee. Huyu ni Mbaruku. Huyu ni Mbaruku huyu hapa. Mwenye TV ya 47. Halafu ana Bill. Bill huyu hapa. Unawafuata kazi gani? Jumanne. Bill huyu hapa.
Unasikia wewe?
Anasikia vizuri wanangu.
Uko fresh mwanangu?
Fresh.
Umependeza kweli yani.
Ngoja. Huyu ni Baruku, huyu ni Bill. Mnawafuata kazi gani? Hawa vijana wa watu. Eti mnataka kuwaua kwa sababu anasema Samia. Alafu anakuja mtu kwamba nyoko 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 nyoko. Yeye mwenyewe kawafuata DM. Anawadanganyisha ile wakamati. Si yeye, si wamepost. Kwa nini tusi request, tusichukue tukapost kwenye page zetu? Na bado kuna liwaji lingine liko sijui kani nini sijui. Sijui inaitwa likani nini kind.
Kundi la vijana ladai malipo ya
Linaitwa sijui kani nini kama Mendes kani whatever. Alafu nakuja choko unaropoka ropoka tu, unaropoka. Kweli Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa, lakini pesa isikutake kukupeleka kuzimu. Pesa isikupeleke kuzimu kwa kutaka kuongea vitu vya kichoko. Unatetea wauaji. Angalia, Malinda kama ameshatatuliwa, tulia, tuliza mkundu chini. Kuna vya wanaume wenzio lakini tulia. Usije ukaropoka ropoka. Eti leo mtoto wa watu anatembea hana amani. Angejua hivyo angeacha mauaji Sumai. Sumai ungeacha mauaji, leo unaendelea kuua. Mara ngapi umefuata Polepole lini? Majuzi yale tulipata kumpiga. Kwa nini unaenda kumpiga Polepole? Au unakuja kutetea watu wapumbavu kama hao? Kwa nini unaenda kumpiga Polepole? We Sumai. Eti nakuonyesha na huyo kaka yako tutamleta. Wewe acha. Tulieni muone kama mtaambiwa kitu chochote. Lakini mnapoenda mlipo nipo. Mnapokanyaga nilitoka mimi. Mbwa nyie kabisa. Kenge kabisa nyie. Wanaharakati wote, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Nitakachowaomba wanaharakati wote mnaopigia pigania haki ndani ya taifa letu, msikubali mtu mmoja mmoja akawatoa kwenye leli.
Usimpe chansi kenge yoyote, usimpe chansi fara yoyote, usimpe chansi mbwa yoyote akakutoa kwenye leli. Endeleeni kupigania taifa kama mnavyopigania taifa. Msiyumbishwe na mbwa yoyote, msiyumbishwe na mtu yoyote. Mtu mmoja mmoja anakuja, unajua mimi na familia yako, unajua mimi sijui vitu gani, namjua nani yako. Don't ever msolee kwenye mstari wa kwamba siku na baba nimemshika, siku na mama nimemshika. Tena endeleeni kupigilia msumali katikati. Msumali, Samia ni muuaji, hajazingishiwa, ameua. Kikwete ameua. Paul Makonda ni muuaji. Abduli ni muuaji. Ridhiwani ni muuaji. Sumaye ni muuaji, tena haramia. Asije mbwa yoyote, fara yoyote, wala Firauni yoyote kutaka kuwatoa kwenye leli. Don't ever. Pigilia kule kule ndani. Hawa wanaopewa 300, 400, 500 msiwaangalie hata kidogo. Wanaopewa 300, 400, 500, 1000 msiwaangalie. Tunapigania taifa letu kutoka moyoni. Wao wa 300, wa 200 wanapewa 200, wanataka kufuata DM. Unajua mimi na ndio kujua mimi wewe. Hebu fungeni midomo yenu kwanza, fungeni vyoo vyenu. Fungeni kabisa mikundu yenu. Sisi tunapigania taifa na hakuna mbwa yoyote wa kunitoa kwenye leli, hata huyu. Ambacho naweza nikasema tu, Mwenyezi Mungu simuogopi. Mwenyezi Mungu simuogopi, ninamuheshimu. Ninamuheshimu. Kanipa ipumzi, kaniumba beautiful, queen of the queens. Kwa hiyo mtu anayetaka kuja kukuogopesha, hata kama nafanya nini, hata kama nafanya tunafanya tu, don't listen. Pigania taifa lako. Wanaharakati ninawapenda wote. Msife moyo, msiogope. Unajua sijui nini, ambie bye tena, bye bye bye. Pigilia kule kule. Samia, wewe ni muuaji na tutakusema sana. Taifa sio la baba yako, Tanganyika sio mama yako mzazi, na wewe na Kikwete. Hilo taifa sio la familia yako. Hilo taifa ni la wananchi na ambao ni sisi. Kama wewe huwezi kusema, mimi nitaongea. Mimi hapa sitishiki, sidanganyiki wala sitishiki kwa chochote. Nimeshasema hivi, kujeni Tokyo na wangojea, niko Kichijoji. Siogopi mbwa yoyote, mbwa yoyote. Na mkitaka hata Tanzania nitakuja, lakini siwezi kuja kwa kuniazima kwamba njoo njoo njoo. No, hiyo ni nchi yangu, ndio maana naipigania. Wewe huko hapo mnatupigia makelele, mbona hamjapigia nia hiyo taifa? Unamsema Samia ni mama. Wewe koma koma koma, mkomanzike. Angejua maana ya uchungu wa mwana asingeua watu, asingeua watu akawachinja, akawala nyama mbichi, akaweka mizoga chumbani kwake. Asingefanya hivyo. Angekuwa anajua kwamba as a mother ambao umebeba tumbo lako miezi 9 ukazaa mtoto miezi 9, hata ambaye hajazaa anakuambia nasikia tumbo linakata, sijazaa. Wanaoropoka wote ndugu zanguni, mna kazi nao. Wanaoropoka ropoka wote hao mna kazi nao. Msikubali kuyumbishwa. Aze jeshi haliyumbishwi. Jeshi linasimama hivi.
Na lile ni jeshi OG ambalo liko hapa. Mimi ni amiri jeshi mkuu. Siyumbishwi na takataka wa design yoyote mavikunuka. Hivyo 300 mnavyopewa, I don't need it. Siogopi mbwa yoyote. Samia nitakubamanza na nitawabamanza wote na bwana zako wote. Taifa letu mnakuja kulichezea chezea tu. Umetoka huko ulikoje? Yaani unachinja watu, unakatakata watu, unawateka, unawanyea, unawakojolea, uwapelekesha. Hakuna kusema fungeni midomo, hakuna kwa nini. Si koma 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 koma. Huo upumbavu wapelekee mabwana zako akina Kikwete. Mnaosaidiana kuua. Hao wakina Paul Makonda mnaosaidiana kuua. Hao mabwana zako au kina Abdul, wewe Abdul mwenyewe anakufanya vitu vya kipumbavu, mjinga kabisa wewe. Kwa hilo taifa, ndugu zanguni, afekipa afelefa. Kwa hilo taifa lazima umejiweka madarakani, ufate sheria na ufunge choo chako na uache Watanganyika wakukosoe na wakwambie umeua na umeua, umeteka umeteka. Wewe nani? Samia wewe nani? Mavya kunuka wewe. Nakuuliza wewe Samia wewe nani mavya kunuka wewe Kikwete? Mkundu kunuka msenge baridi wewe, ambaye mpaka mapumba yako amekutepeta. Nakuuliza wewe Abduli, msenge wewe. Acheni masuala yenu kipumbavu. Taifa letu alitochezewa na nyie mbwa hata siku moja. Ngojeni niwaambie, kizazi cha sasa hivi, kizazi chetu, mimi na miaka 12 nenda 13, hatuchezewi kiboya boya. Sio mabibi, mababu, mavitu gani kwa mkoa mkubwa, mkubwa akosei mama. Okay, sawa sawa. Hakosei kwa sengenye. Akikosea akinya utamwambia kikaa vibaya na makofi unampa. Awe ni mzazi wako awe nani, akikosea unamwambia na makofi unampa, kama asikii mzibue makofi. Hakosei yeye Mungu. Mungu ndio hakosei peke yake. Lakini mpumbavu yote yuko duniani hapa akikosea lazima aambiwe na arekebike, atake asitake, asipotaka lazima ang'olewe kwa nguvu sehemu aliko. Habari ndio hiyo. Wewe unakuja kunasimama simama tu kwamba mimi ningojeni sijui vitu gani. Shetani mkubwa wewe. Kuna mtu asiyekujua wewe Samia kama ni muuaji? Hata mtoto ambaye yuko tumboni leo mimba haijatungwa inajua Samia wewe ni muuaji. Kenge mweusi wewe.